Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mama Dangote pamoja na kijana wake Nasibu Kichwa kama anavyomuita Diamond Platnumz, akiwa na huyu dada ambaye siku ya jana alitrend sana akiwa anamlilia akasema kwamba ninawapenda sana, una moyo mzuri wewe na mama yako, Mungu awatunze na walinde kwa ajili yetu. Mama Dangote bana ameweza kuguswa na hii video ya huyu binti ambaye ni Zuwena, mama sasa, mama mzaa chema, Mama Dangote mwenyewe amebidi atoe neno kwa huyu mtoto wa kike Zuwena na Diamond pia, kwa sababu leo hii mama ndo anayejua maisha halisi ya Diamond hadi kufikia hapa Diamond alipofikia, walipoanzia hakutegemea kama siku moja mwanae itafikia hatua aanze kutukuzwa kiasi hiki, aanze kuliliwa kiasi hiki, na kuonyesha upendo wa waziwazi na watu. Kwa manake mama akiona hivi anapata faraja moyoni mwake, pia anaumia sana sababu kweli maisha bana, hakuna aijuaye kesho. Leo hii mwanangu inafikia mpaka hatua watu wanamuona kama vile ni mtu fulani ambaye ni wa kitofauti na watu wengine. Mama anapata faraja, anaumia, analia pia. Mama Dangote kaposti hiyo video, hem tuangalie kwanza, afu tuone pia aliandika nini hapa Mama Dangote kwa uchungu, kwa herufi kubwa kubwa, akiguswa na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kati ya Zuwena na Nasibu Kichwa.
Mambo fresh.
Hamna Zuu. Relax Zuu, relax.
Zuu nyamaza bwana, usilie.
Sijawahi kuona. Ilikuwa ndoto yangu kukuona.
Relax, relax Zuu.
Nakupenda Diamond. Mungu akulinde, Mungu akulinde sana.
Relax.
Mungu akupe miaka mingi.
Relax Zuu.
Mungu akutunze na mama yako. Una mama mzuri. Siamini mimi kama kajaga leo Wasafi. Mimi.
Relax Zuu.
Lakini vipi, anasemaje bwana?
Basi ni nyingi.
Anasema kila watu wamepokea vizuri video yetu, watu wamependa, watu wamekupenda sana. Hapo hivi bwana. Kila mtu ndio maana kila mtu anakutajia ukiingia mtandaoni kila saa ni wewe.
Diamond umeniheshimisha sana, umeniheshimisha sana kakaangu.
Mwenyezi Mungu akujalie, watu wa kwenye movie wanaona wakupe movie wapi bwana, wampe scene za movie, watu nyinyi wa kwenye movie.
Kabla tuangalie video, Mama Dangote kaja kusema kwamba hatimaye bwana Nasibu Kichwa Diamond Platnumz sura kwa macho na shemeji yake Zuwena baada ya miaka mingi. Leo amekuja ofisini kwake shemeji yake kuomba msamaha kwa jinsi alivyoponda mali pesa za urithi. Kakuta shemeji amekuwa tajiri, anaangua kilio. Nasibu kampokea shemeji yake Zuwena kwa mikono miwili. I say imenigusa sana hii ya Zuwena pamoja na Nasibu Kichwa. Huyo ni Mama Dangote akiandika maneno hayo. Kwa hiyo manake ni kama vile mwendelezo kwamba Zuwena kwa kipindi kile anatoa ngoma ya Zuwena alikuwa na pesa, Diamond alikuwa na kitu chochote. Sasa wamekutana mjini, inawezekana ni mwendelezo, ikawa ni season hii, Diamond akapata idea nyingine hapa akatoa ngoma nyingine tena, kwamba mwendelezo baada ya Zuwena sasa kuishiwa pesa, tumekutana sasa, nishakuwa tajiri mimi na ofisi yangu tayari, tukatoa ngoma nyingine tena, ikawa ni mwendelezo, inawezekana. Kwa sababu Mama Dangote, mwanao ana moyo safi sana. Hakika umejaliwa kuwa na kijana ambaye anajua kushika watu, ameinua watu wengi sana. Kuna familia nyingi zinakula kupitia mwanao Mama Dangote. Hakika amebarikiwa sana na Mungu azidi kuwalinda, mfike mbali zaidi ya hapo mamangu. Nawapenda wewe na mwanao Diamond Platnumz. Wasema yani Zuwena katreni kuliko Yammy na Nandy anayeimba nyimbo nzuri, hatari sana kwa kweli. Sema Diamond ametufunza sana, ni mtu wa kusaidia sana, hata watu wenye shida hana ubaguzi wala dharau. Big up sana brother. Mama Dangote hongera sana kwa kumfunza mwanao kuwa na utu kwa watu hata kama akiwa anawazidi kipato. Diamond need more blessings. One day we are going to work together if God allow us. We go make one hit with you. Okay. Mwanzo kwamba da huyu Zuwena amecheza uhalisia sana kwenye ile video. Mama Dangote hongera sana, mama mzaa chema, mko vizuri sana. Sema mko na drama anyway, mwanamke mwembamba akiwa na mimba anaweza zani ni nyoka kameza tikiti.
Tanzania hii kwa kweli. Wasema karibuni saluni kwangu, wasema kwamba kuna namna nimemfili mie hapo, naona kama ameiona pepo maskini wa Mungu. Huyu mwanamke amefurahi sana kukutana na Diamond kwa kweli. Mama Dangote, Diamond na WCB nzima kiujumla, mbarikiwe sana. Mnatupatia burudani pia mnatufunza jinsi ya kuishi na watu. Mko vizuri sana. Mungu azidi kuwalinda na wabariki sana. Sababu Zuwena mambo yamebadilika, there is God in heaven. Trust me, Mungu yupo. Zuwena kabadilishwa maisha yake na leo hii amekuwa wakishua. Wasema kwamba huyu Zuwena akatrendi kumshinda Yami wa Nandy. Upendo wa Nasibu ni mkubwa sana, hakuna mtu ataweza kujua isipokuwa Mungu na familia pekee. Ubarikiwe sana kaka yangu, wewe ni mbarikiwa na Mungu alikuchagua kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Wasema ndio mjue tunavyoumia, mtu akimsema Diamond kwa ubaya anaumia sana, haswa Limwahija Mwijaku, kila siku yeye anamtukana tu. Kiukweli nakwambia Mwijaku, ipo siku Mungu atakulipia, utapigwa na kitu kizito sana. Kwa watu Mwijaku yeye anafanyaga kwa kujifurahisha tu, lakini watu kumbe waga wanajisikia vibaya sana wanapomwona Mwijaku anamtukana Diamond pata msi kila kukicha, wanamwambia kwamba Mwijaku ipo siku yako tu. Wasema nyewe kweli ukitaka kutrend usitumie nguvu nyingi. Demu wa ameloa anatamani angekuwa ndio Zuwena. Wasema lakini Zuwena ana tabia kama za Wasema watu wanaopenda okay. Wasema kwamba Mama Dangote mbavu zangu mie hapo anguko la kilio cha huyo dada limenifurahisha kwelikweli. Wasema kwamba kwa wale wanaopenda memes karibuni. Wasema kwamba Mama Dangote Diamond anatufunza vitu vingi sana. Ni mtu wa kusaidia hata watu wenye shida, hana ubaguzi wala dharau. Kikweli Mungu azidi kumuinua na umbariki zaidi ya hapo. Nasema ila kiukweli Mama Dangote ana roho nzuri sana. Mnasemaga Mama Dangote ana roho mbaya, sijui mnawazaga nini. Kiukweli huyu mama na mwanae wamekuwa mwanga wa vijana wengi, japo wengi hatujafanikiwa kupitia wao, lakini kuna watu wengi tunalisha familia zetu, kuna wengine wanalisha familia zao kupitia Diamond pamoja na Mama Dangote. Kwa mito ya Foronya mizuri karibuni. Okay, matangazo ya biashara. Kwa sababu kumbe mama yangu una vituko wewe, mwambie tumsamee hela yetu ya urithi, ila awe makini na yule dereva bodaboda, maana pale hajahusika kabisa. Kwa sababu Mama Dangote nakupenda wewe na mwanao, mna moyo wa kipekee sana, na Mungu azidi kuwalinda muweze kufika mbali na muishi sana. Na dua kama hizi ndio zinafanya watu wanaishi vizuri, wanaishi wanafanikiwa pia. Unajua unapoombewa na watu zaidi ya wawili kila siku, kila siku kuna watu ambao ni nje na wale ndugu zako na kuombea ufanikiwe, vitu kama hivyo, manake lazima tu utafanikiwa. Wasa kwamba hii fursa angepata yule dada wa ameloa, sijui ingekuwaje. Ameloa, okay. Wanasema kwamba eti Mama Dangote, hivi wewe huyu Diamond ulimzaaje? Mbona sisi hatukuzaliwa kama ulivyomzaa yeye? Maana naona mpaka sasa hivi nesi aliyekuzalisha anajuta kwa nini hakumuiba Diamond. Mpaka leo angekuwa ni mtoto wa nesi, halafu angekuwa na pesa nyingi kweli kweli. Hongera sana Mama Dangote kwa kutuzalia kijana mpambanaji mwenye kujituma. Nasema asa huyu Zuwena ndio mke wa Rom Jones ama mbona sielewi? Wanasema kwamba Diamond pata mzii, Dar es Salaam ni ya kwako. Wanasema ila Diamond ana upendo jamani, sema basi tu nimecheka kweli kweli. Mama Dangote, tumbo lako lilibarikiwa mama. Ukisikia ile mzaa chema kwenye msemo huu, basi nyie ndio mnatakiwa kupewa hilo neno. Umezaa chema na kinatunufaisha Watanzania wote. Hongera sana Mama Dangote na Mungu awalinde wewe na mwanao. Bwana, hizo ni comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly Mr Updates wako kila siku. Tukutane baadaye tena.